Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, karibu katika darasa la kujifunza namna ya kucharaza kinanda, namna ya kucharaza keyboard. Leo nakuja na sehemu ya sita ya namna ya kujifunza kinanda kizuri, siri ya kufahamu kinanda, namna ya kupiga kinanda kizuri kinachoburudisha na kinachopelekea waamini kusali vizuri, kinanda cha ibada. Kwa leo nitakuja na sehemu ya sita. Sehemu ya sita nimeshafundisha sehemu ya kwanza na nimeshafundisha mpaka sehemu ya tano. Leo nakuletea sehemu ya sita, na baada ya kuletea sehemu ya sita nitapiga sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tano. Kisha nitapiga sehemu ya sita peke yake ili polepole, ili iweze kufahamika vizuri na muweze kujifunza na kufuata vizuri. Lakini kabla ya kuendelea sasa, naomba kwanza niwashukuru wanafunzi ambao wanafuata sana mafunzo haya na wako makini sana na wanajaribu kuuliza pale wanapokwama. Na kuna wengine wameomba niwatumie notes za hii formula, hii kanuni ninayoitumia ya kufundishia kinanda. Kwa kweli ni formula ambayo niliandaa na wengine nimeshawatumia wameifuata, lakini wengine nimewatumia wanasema inawashinda kufuata mpaka waone nikipiga ndo wanaweza. Kwa hiyo unaona tunavyotofautiana katika vipaji. Kwa hiyo kuna wale wanafuata vidole ninavyokwenda ndo anafuata hivyo hivyo, anakopi. Yaani anachukua kitu halisi ambacho nakifanya. Mwingine ukimpa yale asome nilivyobuni buni nikatengeneza njia nyepesi ya kujifunza wanaweza, na mwingine hawezi, anakuambia mimi ukiniwekea hivyo nashindwa kusoma vizuri, nashindwa kufuata. Lakini vitu ambavyo vimeandikwa tu kwa macho unaona, unafuata vidole, unapanga vidole kadri nilivyochora. Lakini wameshindwa, nikamwambia basi nitakuwa na wanafuata kwenye YouTube channel. Sasa tuanze namna ya kupiga kinanda kizuri sehemu ya sita, lakini naanza na sehemu ya kwanza mpaka ya tano. Baada ya hapo nitakupigia sehemu ya sita. Karibu sana utizame ndugu mtazamaji, ujifunze. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare kwa makundi wengine wakajifunza. Wanafunzi wanaongezeka na wengine tunawakaribisha waendelee kuongezeka, tuendelee kuwa wengi. Yeah. Ufunguo ambao tunaenda nao ni ule ule ufunguo wa D major. Ufunguo wa D major ambao nilisema ufunguo wa D major ni baada ya ufunguo wa C katikati ya vibao vyeusi viwili katikati. Huo ndio ufunguo wa D ninaocheza nao kwa ufunguo una nilisema. Hii siri inatumika kwenye funguo wa D, E, B na C. Ufunguo wa D, E, B na C ndio unaendana na mapigo mwendo huo na kupangiliwa vidole ambao ni namna hii. Tunaanza na sehemu ya kwanza mpaka ya tano kwanza, mpaka ya sita kwanza nitapiga. Ndugu mtazamaji, hapo nimepiga sehemu ya kwanza hadi sehemu ya sita. Nimepiga sehemu ya kwanza hadi sehemu ya sita. Bila shaka umeona mwendo nao kwenda nao pole pole, ufahamu mpangilio wa vidole na ufahamu noti zinazopaswa kushikwa na zinashikwa na kidole gani na namna gani zinashikwa, ili usiende kinyume. Ukiweza kwenda kinyume vidole ukabadilisha kadri unavyoweza, lakini baadaye nyimbo zinazokwenda speed ukaweza, itakuwa vizuri. Tunakwenda polepole kwanza, usipige kwa kutumia mwendo wako mwingine, mdundo wako mwingine, wala spidi nyingine. Fuata kwanza hii spidi, narudia tena mpaka sehemu ya tano tu, afu baadaye nitakuonyesha sehemu ya sita. Hapa ndipo tulipoishia. Naongeza sehemu ya sita sasa. Hii ndiyo sehemu ya sita, nairudia tena kabla ya kukuelekeza polepole, ambayo sasa kwa mkono mmoja tunaenda hivi, tunaenda mkono mmoja, tunapiga noti moja mkono wa kulia na mkono wa kushoto. So mi so. Umeona eh? So mi so. Kidole hiki hapa. Na umeona vidole? Narudia tena kwa faida yako. Angalia hapo. Umeona hapo? Nakwenda so mi so ti so so mi so do ti. Narudia mkono mmoja huu. Narudia tena mkono wa kulia uelewe vizuri. Hapo ndo mwisho kwa mkono wa kulia, tunaenda mkono wa kushoto.
Maana yake tunaunganisha sasa, yaani mkono wa kulia tunakwenda wa kushoto. Naunganisha. Tena. Narudia tena. Bila shaka ndugu mtazamaji umeelewa. Narudia tena kwa mara ya mwisho, naunganisha tena kwa umakini polepole ili uelewe, baadaye namalizia kwa kupiga sehemu ya kwanza mpaka ya sita haraka haraka uweze kuona. Yaani napiga sehemu ya kwanza mpaka ya sita, niunganishe usikie. Narudia hapo upaelewe vizuri.
Sehemu ya sita nimemalizia, nimepiga sehemu mara mbili hapo. Kwa hiyo kwa utaratibu huu nadhani utafuatilia pole pole, utaelewa na utaweza kufikia hatua hiyo. Utaunganisha sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya sita na baadaye tutakuja kumalizia sehemu ya saba. Kwa hiyo nawashukuru sana watazamaji wa YouTube channel, msisahau kusubscribe, kushare kwa makundi mengine na kuhamasisha wasubscribe ili tuendelee kupata wanafunzi wengi na tuweze kuendeleza vipaji vyetu kwa pamoja kushirikiana. Nimefurahi sana mnapoendelea kufuatilia, nimefurahi sana mnapoendelea kuweka comment, nimefuatilia sana mnapoendelea kunitia moyo na mimi naendelea kuwatia moyo. Nawashukuru sana, niwatakie siku njema. Bye bye.